Washachoka, wanafikiria zile nyumba za nyuma.
Mm.
Sasa zile tulikuwa unasema pale bwana noma pale, wanakwambia pale pale.
Mm.
Sometimes watu wako nje tu wanaotajua bwana, wale wale tunaingiza ndani, na wewe ile sehemu unaona pale noma pale, lakini watu tukawa na wale mabwana watu wa kushesha, kwa unaona bwana twendeni tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo napiga breki gari, tukishuka pale si kama polisi, tunawaingiza watu kinguvu ndani, bengele bengele, na huyo mtu aliokopo ndani kama hajalala ataamshwa, kama alikuwa kalala naye kaa huku, tupeni hela, tupeni dhahabu, unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Tunaenda tunajificha katika jumba moja katika wale sasa, yule mtoto wa waziri yule, familia yote siko England pale, yuko mfanyakazi tu kibibi kizee ndo aliwachelo jumba na yule bwana.
Mm. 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 Mm.
Nje kuna bendera nani ya ANC, yani kama hapa bendera CCM, na fuko sehemu watu wa serikali tu uzunguni huko ndo wanakaa huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi ndo tunaingia huko. Kwa hiyo humo hamna gari ya polisi itokuja wala nini, kwa sababu tukifika na gari letu tu mwenyewe anajua anabonyeza nani, geti inafunguka, tunaingia.
Wala nani?
Tukishaingia tunafunga mlango. Humo mwenyewe humo nikikupeleka tu kwanza siku ya kwanza, wewe mwenyewe mavi atakuuma.
Mm.
Shauri hapo kwanza, watu wanakaa kama Tupac, watu wanavisingrendi, bunduki nje nje na ning'inia.
Mm.
Mbona tumekaa ndani ya kijimeza hapo, watu tena wanasaga, ushanaelewa?
Mm.
Vibia viko pembeni hapo, muda mitulijo tu, na yule bibi hana maneno sisi, umeona?
Mwenda mitorijo tu hapo. Mm. Mm.
Na yule bibi kule akishakaanga mambo fulani analeta pale. Kwa hiyo yule bibi naye unajua South Africa bunduki hawastuki.
Mm.
Sasa sijui sometimes alikuwa anapiga simu kwa baba yake yule, baba yake anambia muache tu bwana huyo mtu.
Mm.
Kitu kama hicho, maana kitu kwa tunajiachia tu ndani.
Mm.
Unanielewa?
Mhm.
Basi tukawa tunakwenda kwenda hivyo hivyo, tunakwenda hivyo hivyo, tunakwenda hivyo hivyo. Siku hiyo bwana akampiga mbongo.
Mm.
Mbongo huu wa bongo wa Tanzania.
Mm.
Wanauza uza unga. Sisi tumekuja pale, unajua wabongo wengine ni mastupid. Mtu kila siku ananunua unga pale.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Leo tumekuja bwana, sikiliza, na wewe unatujua sisi ni majambazi.
Mm. Mm.
Hawa watu hela wako hawakosi.
Hawakosi.
Bwana, tujie nusu block. Nusu block ni 300.
Mm.
Tugee sisi hapa nusu block. Alafu tugee na unga wa 200, ina maana tugee vitu kama vya 500, vya 500.
500.
Sisi tunarudi sasa hivi hapa.
Ingia mzigoni tunarudi.
Tukishauvuta tu hapa tunakwenda mzigoni, sasa kwenda na Rosto.
Mzigoni.
Wewe unakataa. Afu Arosto ni nyoko.
Mm.
Arosto?
Mm.
Mbona Arosto unaweza kumpiga hata kibao mamako mzazi?
Bwa?
Arosto, Arosto kitu kingine bwana, nusu ya uchizi yule.
Mm.
Una Arosto?
Mm.
Nusu ya uchizi.
Kwa jamaa akakataa kutoa.
Jamaa kataa kutoa. Jamaa kukataa kutoa, ikabidi apigwe risasi.
Mm.
Yule bwana anakuwa anaitwa Tony Ayo.
Toni hayo.
Ndio alopigwa bunduki. Unaelewa?
Mm.
Bwana Tony Ayo chini. Umeona bwana? Ikabidi pale sisi na tuchukue ule unga na yale madawa tuondoke zetu. Pale tena kuvutiki, inabidi tukavute tu hapo kwa jua sisi sasa tena.
Mm.
Ndio pale kushakuwa no?
Noma tena.
Kushakuwa noma. Sasa Watanzania wanaanza kuongea, maana Chanjadi na wanayo bwana ya bunduki nani, lakini mimi na vivyo ninajikosha kwa Tanzania wengine. Bwana wale watu tunajua ndazimu. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Mm.
Mtu hataki kutoa madawa, mimi nashangaa tu. Naangalia pale kuta mtu kashapigwa, nitafanya nini?
Tena jinsi.
Sina jinsi.
Mhm.
Kwa hiyo sasa la kufanya hatuna.
Tumpeleke hospitali tu, sijavunjika goti, kavunjika tu mguu, anaoga basi. Itabidi mimi nitamlipa tu ningepata hela kwa kujitoa katika lawama.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Yule bwana Tony Yayo ana mshipa wa nguvu.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Ana nguvu sio mchezo.
Mm.
Alafu yule mtoto hiyo sehemu wanauza wao madawa.
Mm. Mm.
Yule mtoto Sepo anajulikana kama mtoto wa mtu
Mkubwa.
mkubwa.
Mm.
Unanielewa?
Nakufahamu.
Yule bwana Tony Yayo akatumia nguvu kumkamata yule. Sikio kamkamata, kampiga, kampiga, kamtaiti, kampeleka polisi. Kumpeleka polisi, wazee ndo kwanza wakamchenjia.
Mm.
Wakamwambia usitufundishe kazi wewe, mtu unampiga kama hivi. Ikabidi afungiwe yeye. Unanipata vizuri hapo?
Mm.
Afungiwe yeye yule bwana, bidi aachiwe. Bwana Tony Yayo hajakubali. Unanipata? Tony Yayo yupo baadaye akatoa hela akatoka, lakini bado anaika jelasi na sisi.
Mm.
Na sisi bwana Tony Yayo, haya mtaona. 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 Mwenzetu mmoja akapotea kozi peke yake. Unaona kazi?
Mm.
Bwana Juao alienda kule chini peke yake kwa kujiamini.
Mm. Mm.
Kaenda kule kuvuta mawe.
Mm.
Umeona? Sasa kwenda kuvuta mawe, wabongo wakatonyana tonyana sasa.
Mm.
Bwana wale majamaa kaja yule mmoja leo peke yake.
Mm.
Watanzania sasa wanashikana masikio.
Nasikia.
Wanashikana masikio. Leo kumanina leo tunamuua, tunamuua. Unaona?
Tupunguze makali ya matusi kidogo, aha. Tuendelee, twende.
Leo tunamuua, tunamuua. Haya sasa. Sisi ipo. Tunamuua, tunamuua. Yule bwana anavuta tu yeye.
Mm.
Haelewi hili wala lile.
Mm.
Unanielewa?
Mhm.
Sasa kipindi anavuta ile mawe na ile nyeupe sikakalisha ya tinga.
Mm. Mm.
Yule bwana Tony Yayo kaja huko katika kuja, afadhali bwana Tony ulivyokuja.
Mm. Mm.
Katika yule mabwana mmoja si yupo kule, tunamuua leo. Tony Yayo tena.
Mm.
Tunamuua, tunamuua. Ndicho bwana Tony Yayo ana viduka vyake kama viwili kule.
Mhm.
Unanielewa?
Mm.
Na sisi hapo hatupo, tuko ghetto.
Mm.
Nani bado?
Mm.
Wale mabwana wakampiga nondo ya kichwa.
Tony haya.
Bwana Tony Yayo wampiga bwana Juao ule mwanakisisi.
Mm. Mm. Mm.
Kaanguka. Kuanguka tena kamshindilia mijiwe.
Mm.
Piga manondo, yule mtu kafa.
Mm.
Ona kazi hiyo.
Mhm.
Kufa sisi tumekaa geto kule tunaambiwa bwana mshikaji wenu ni kafa kule. Nani wanafanya bwana wabongo wa kule chini na Tony Yayo ndani.
Mm.
Sisi tuko hospitali. Tukachukua mabunduki tukaenda kuwafuata kule mapolini wanapokaa. Ikabidi kule wote kule kumwelike. Unaelewa bwana?
Mm.
Tukawakimbiza kule chini kule, wengine nao walianza kukimbia mapema. Sasa unaona yule mtu kafa, tukaona hapo tuko msala.
Hapa toka msala huu. Mhm.
Unaelewa bwana? Wakaanza kukimbia.
Aha.
Na kuna baadhi walikaa wengine ndio hao tukaanza kuwakomesha sasa.
Mm.
Wachukulia madawa wenyewe, kuumizwa tele ya Mungu. Mpaka wazee wakaja kuamulizia hiyo kesi hiyo bwana, basi bado sio bado. Tukakumbuka Tony Yayo ana maduka yule.
Mm.
Ndio ishakuwa session yenyewe hii sasa.
Mm.
Twendeni kule.
Kwa maduka yake.
Tutamkuta kule, kumbe sisi tuna maendeleo ya maduka.
Mm.
Fika kule duka moja kuna mchee anauza, ingia chapa mchee mwenyewe.
Chukua vitu vyote vya duka, hela sijui nini, vitu vya thamani vile vyote chukua. Tukaacha na wateja wengine tena kugombania gombania, yani kisha kwa tafalani tena.
Mm.
Kaenda katika duka lake lingine noma. Ushanaelewa bwana Toniala inabidi akimbie mji mwingine aende Port Elizabeth.
Mm. Mm.
Mimi hapo naona mziki, lakini najifanya mimi mzuri, niko na wazuru hawa.
Na wazuri wa Tanzania wenzangu.
Wewe na wazuru wa Tanzania wenzangu, lakini balaa hii. Lakini sasa bado unakuwa ufikirii mpaka ukishavuta ule unga ndio unakaa unafikiria sasa vizuri.
Mm.
Lakini ni kipindi bado uvutu ule unga ufikirii, unaoa mbwa tu, unanielewa?
Mm. Mhm.
Mpaka ukishapata unga sasa ndio unafikiria wewe da.
Akili inarudi, network inakuwa inakaa sawa. Mhm.
Unaona bwana. Sasa pale ikawa vita vikubwa na yule jamaa akakimbia Port Elizabeth, yani kama atoke hapa sasa aende mji gani tuseme, atoke kama hapa aende labda Morogoro, nani Morogoro, nani Dodoma huko, akimbilia huko.
Mm.
Haya, tumekaa sasa uchuna bwana, utampata, muache muache yule bwana. Mimi nikatoka pale nikaenda Mozambiki kufuata madawa.
Mm.
Yule bwana nikakutana naye kule, kazi hiyo.
Mm. Mm.
Kutana naye wachezaji, tushakutana mbali,
Anakwambia.
anaambia
Mhm.
nikaambia haya, unasemaje? Wewe upo na wale watu zako kule unajifanya mjanja hivi na hivi. Nikamwambia sikiliza, tulia wewe, hivyo mimi nitakuwa na mawazo ya kukufanyia mtu kama wewe au nini unavyoona wewe, kama siku ile mpigwa bunduki pale, mimi nipo, lakini movement ile kweli uliona mimi nimependa bwana.
Mm. Unamwambia.
Movement ile wewe mwenyewe si umeona mwenyewe kabisa, mimi nimependa ile. Si unaona bwana mpigwa na bunduki, mimi nimepigwa, umeshapigwa risasi, unaona mimi nikapigwa na butwa. Si umeona? Sasa mimi nifanye vipi? Mimi nitulie tu ndugu yangu. Au vipi bwana? Tuko na wale wazuri na mimi niko nao. Lakini sio eti mimi eti bali nikutoa bunduki na mimi tulia. Mmoja kwa kushutu mwingine na mimi muona nimetoa bunduki. Niko nayo bwana, lakini uliona nimetoa. Sijaitoa, ndio kwanza nimepigwa na butwa kutokana na mtu kashafanya.
Mm.
Kwa hiyo katika kuondoka mimi tena pale siwezi kukaa bila mimi niondoke nao, wale si ndio nilikuja nao.
Mm.
Na vipi? Ikabidi bwana rudi matawi ya chini. No sweat bwana chinjadi, lakini mimi wale mimi nitaruka nao tu. Mimi sikubali. Kaambia sawa, wewe ruka nao kama unavyosema wewe wewe ruka nao tu, lakini mimi sina habari hizo.
Mm. Mm. Habari hizo. Mhm.
Mimi sina mambo na kuwafanya fanyia Tanzania. Wewe mwenyewe unajua mimi naishi na watu vizuri tu, sema ndio huo ujambazi tu na mambo ya madawa, lakini mimi mambo ya bwege sina.
Mm.
Watu ni hao tumeishi miaka mingapi? Unaona? Sasa sisi kabidi tumekaa, mimi nikabidi nirudi sasa kutoka Mozambiki, nikarudi South Africa.
Mm.
Sasa naunga hapo nao, vipi ndugu zangu, poa na wewe.
Mm. Mm.
Lakini kipindi mimi niko Mozambiki, huku wao washamua polisi
Mm. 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 Nani hao?
wale manani wale washikaji
Washauri zako wale. Mm.
washamua polisi na anatafutwa ile mbaya,
Mm. Mm.
unaelewa ndugu yangu?
Mhm.
Na polisi si unajua mkishamua polisi na polisi wenyewe nao wanaacha kazi, wanafanya kazi,
Mm. Mm.
unaelewa?
Mhm.
Ikabidi polisi sasa
Mm.